Mambo vipi mwana michezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media inayokuletea habari za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Si kazi yetu ni kuhakikisha tunakupasha habari ili uweze kujua ni nini kinachokwenda kutokea mara baada tu ya kutokea habari. Wakati huo huo unazipata kupitia HNT Media. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unatufuatilia na unakaa nasi katika dakika hizi ambazo tunaenda kuangalia moja kati ya habari ambayo imetrend kwa wakati wa sasa na inaendelea kugonga vichwa vya habari sana tofauti na katika majarida tofauti hapa nchini Tanzania, na wachambuzi wa masuala ya soka hasa hapa Tanzania wamekuwa wakizungumzia sana hii issue juu ya Fred Michael Kouablan kujiunga na klabu ya Young Africans. Story iko hivi. Fred Michael kwa siku za hivi karibuni ameonekana akiwa na ukaribu sana na uongozi wa klabu ya Young Africans na hata wachezaji tofauti tofauti wa Young Africans. Fred Michael ameonekana akiwa karibu nao. Sasa kuna moja kati ya story ambayo kwa sasa watu wamekuwa wakizungumzia, je, inaweza ikawa ni kweli Fred Michael Kouablan akajiunga na klabu ya Young Africans? Fred Michael amerejea Tanzania safari hii akiwa na meneja wake Albert Sevral, na wote wameonekana wakiwa katika ofisi za GSM. Vyanzo vya habari vya ndani kabisa kutoka Young Africans vinasema Young Africans wanataka kumsajili kupitia dirisha dogo, huku ikielezwa wataachana na mshambuliaji wao mmoja kati ya Jean Othos Baleke au Kennedy Musonda. Na moja kwa moja nilikuletea moja kati ya taarifa zinazomhusu Kennedy Musonda kujiunga na klabu ya TP Mazembe. Dirisha dogo tu itakapofunguliwa hapo Disemba 15, huenda mshambuliaji huyo wa kimataifa Kennedy Musonda atatimka huko katika klabu ya TP Mazembe. Na ikumbuke kwamba kama Fred Kouablan Michael atakuja katika klabu ya Young Africans, Young Africans wanalazimika kuachana na mshambuliaji wao mmoja wa kimataifa ili kumruhusu mshambuliaji huyu aweze kujiunga na mabingwa hao wa Young Africans. Musonda hayupo kwenye mipango ya kocha, kwani usajili uliopita aliponea chupuchupu kukatwa katika kikosi hiko cha Young Africans, lakini baada ya watakapofanikisha usajili wa Fred Michael Kouablan, huenda Musonda akatimka na ikawa ni hali ngumu kuwepo katika kikosi cha Young Africans na kuendelea kusalia, vinginevyo ataonyeshe kiwango kizuri na kitakachomshawishi Miguel Gamondi, head kocha wa klabu ya Young Africans. Kilisema chanzo hiko cha habari cha kuaminika kabisa ndani ya klabu ya Young Africans ambacho kimetupenyezea habari kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, na sisi tukasema tukuletee wewe hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans ambao wametoka kupoteza mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC ambao wamepoteza dhidi ya Azam FC, na sasa wanataka kuleta mshambuliaji ambaye ataonyesha matokeo tofauti na jinsi ambavyo walivyokuwa wakiwatarajia washambuliaji hao wao ambao wamewasajili. Ikumbukwe alivyotoka Mayele, yani toka aondoke Mayele klabuni hapo, Young Africans wameshashusha washambuliaji wanne, lakini washambuliaji wote hao hawajawapa matokeo mazuri kama jinsi ambavyo walikuwa wakitegemea watakuwa na mwendelezo mzuri au wataonyesha kiwango kizuri hapo klabuni, lakini toka Mayele aondoke hakuna chochote kilichoweza kufanyika, na hadi sasa Young Africans wameshakwisha kusajili washambuliaji wanne, lakini wote hawajawapa matokeo. Washambuliaji hao ni Prince Dube kutoka Azam, lakini pia kuna Jean Othos Baleke, mshambuliaji ambaye pia amekuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji, lakini hajafanya kitu chochote. Tukikumbuka nyuma kidogo, Young Africans walileta mshambuliaji kama Hafiz Konkoni kutoka Ghana, lakini naye hajafanya kitu, wakaamua kuachana naye. Lakini pia wakamleta Joseph Gade ambaye pia nao waliachana naye walivyo ona kwamba haonyeshi makali na matokeo ambayo walikuwa wanayahitaji Young Africans, wakaamua kuachana na Joseph Gwere. Lakini sasa hivi ni zamu ya Fred Michael. Fred Michael funga funga huyu alikuwepo katika klabu ya Simba msimu uliopita akifunga mabao 8 akiwa ndo top scorer wa Simba kwa kupachika mabao mengi akitokea huko Zambia, lakini pia akifuatiwa na Jean Othos Baleke ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Young Africans, naye haonyeshi ukali na haonyeshi kuaminiwa sana na Miguel Gamondi kama jinsi ambavyo watu walikuwa wakitegemea itakuja kuwa, kwa sababu pia kwa kipindi alipokuwa yupo Simba aliondoka akiwa na magoli 6 mbele ya Fred Michael Funga Funga ambaye anakuja anatajwa kujiunga na mabingwa hawa watetezi tunawazungumzia Young Africans ambao wanategemea kushusha mshambuliaji huyu na kupokea huduma yake endapo tu mambo yatakapokaa sawa hapo dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa. Bana, kwa wewe unayetufuatilia kama ndo hujajiunga nasi, hapa ni HNT Media inakukaribisha. Kwa wewe mwanafamilia wake mpya, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia unahakikisha pia unaruhusu notification, unaifuata alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni, utairuhusu kwa sababu pia utakuwa wa kwanza kupata habari za michezo ambazo zinakujia kila siku hapa hapa katika studio yako ya HNT Media. Lakini kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, hakikisha pia una drop comment yako hapo chini ya comment section hapo, hakikisha unaandika comment yako, mimi nitakuja kupita nayo kwa kuhakikisha kwamba nakupata vizuri kwa wewe ambaye unatufuatilia na unatupa support yako hapa katika HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo kila siku na kila wakati. Na hii hapa ni HNT Media. Bye bye.